La ambalo ni muhimu. Shehe wetu alitufundisha neno maridhiano, kukaa meza moja, kutengeneza mstakabali na umoja wetu sisi kama wanatwarika. Wanatwarika lazima tukubali hili. Tusipokuwa kitu kimoja tukagawanyishwa kwa maneno maneno ya kwenye mitandao itakuwa tatizo. Maana sasa hivi mitandao kila pakikucha watu wanaandika habari ambazo saa nyingine ni nzuri, saa nyingine ni mbaya, na wanaoandika zileti picha nzuri katika taifa letu la Tanzania. Mimi nichukue fursa hii kama katibu mkuu, mimi ndo nimesema na inukuliwe, mimi ndo nimesema na ninarudia, mimi nipo hai leo na kesho takufa, lakini kuna watoto wangu wadogo bado wanahitaji kutafuta maisha, na haya maisha ili uweze kuyapata lazima uwe na uchamungu na uwe na hofu, na ile hofu inajengeka kama pale tu uwe ni mcha Mungu. Kwa hiyo narudia kusema hivi, mimi kama katibu mkuu nawaomba Watanzania wote, hususa hawa viongozi wa vyama vya siasa, wafahamu kwamba maridhiano hayajengwi na mtu mmoja, na maridhiano sio kwamba yanavyotengenezwa yanatengenezwa kwa maslahi binafsi. Maridhiano yanavyotengenezwa yanalenga maslahi ya Watanzania zaidi ya milioni 64. Maana yangu ni kwamba hivi, namuomba Mheshimiwa Rais, nawaomba hawa vyama vyote wakae meza moja kwa mstakabali wa nchi yetu. Na Darwesh Mtimkavu alitufundisha sisi wanatwarika kujinyenyekeza. Uchaguzi umekwisha. Kama uchaguzi umekwisha, tunachotakiwa tuilinde Tanzania yetu. Tuache kauli mbaya zinazotoka ambazo hazileti picha nzuri katika jamii inayotuzunguka. Itasababisha kutugawa. Tanzania inaangaliwa na nchi zote duniani. Kwanza mnatakiwa mfahamu hilo. Na moja, kwa nini tunaangaliwa? Tanzania tumejaliwa neema zote. Leo kwa nini naongea hivi? Tunapogusa sekta ya utalii, tuna mbuga nyingi za hifadhi ambazo Tanzania tunajivunia. Tunapogusa sekta ya madini, tuna madini ambayo hayapatikani duniani kote, yanapatikana kwetu hapa Tanzania. Wizara ya Afya inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo naomba tusivurugwe, tusitolewe. Kwa mantiki hiyo, tunapokwenda kwenye shughuli ya mzee wetu Darwesh Mtimkavu, Darwesh Mtimkavu alitufundisha swala la amani. Tuende tukasimamie swala la amani, na swala la maridhiano ni kipaumbele. Na sisi kama viongozi wa dini tutakwenda kuomba dua. Tunapokwenda kuomba dua, sio tunakwenda kuomba dua tukiwa na malengo gani? Tunawaombea dua viongozi wote wote katika nchi hii, awe ni Chadema, awe ni CCM, awe ni CUF, wakubali kukaa meza moja kutengeneza maridhiano ambayo ni mstakabali wa nchi na amani ya nchi yetu. Baada ya kusema haya, nishukuru sana. Mungu awalipe kila laheri kwa kunisikiliza.
Nadhani jibu hayo.
Asante. Swali la kwanza ulilouliza, nianze kulijibu hilo. Mara ya kwanza mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 23 sikosei, niliongea na nikapongeza sana, na leo narudia tena kutamka kauli hii kuhusu hilo swali la kwanza. Ndugu zangu, hizi kauli za kwenye mitandao na kiongozi kusimama kutoa kauli bila ya kitu fulani, mimi hapana, kukaa meza moja, hiyo kauli sio kauli ya Mungu. Mungu ametufundisha neno subra na upole na ukarimu, ucheshi, ucha Mungu. Kwa mantiki hiyo, sisi kama viongozi wa dini, viongozi wa twarika, tunapokwenda kumuenzi mzee wetu, muasisi wetu, tunasema hivi: hawa wanaosema hapana paka iwe, wabadilishe hiyo kauli, kwa sababu wasibadilishe ile kauli na huyu akasema hapana, ina maana hivi wanaoumia ni wale wenye ambao hawajui moja hata jumlisha moja. Nikisema hivi namaanisha kwamba hivi kuna Watanzania huko chini maskini ya Mungu, maisha yao ni magumu. Nyinyi mnapigana kwa sababu najua leo kikitokea kitu fulani utakimbia Dubai, utakimbia Somalia, utakimbia wapi. Kwa hiyo nataka niombe kwamba hivi kwa unyenyekevu kuelekea kwenye shughuli yetu hii, shughuli njema, shughuli ambayo inaleta picha nzuri katika taifa letu la Tanzania, hususa mzee wetu Darwesh Mtimkavu, ilete heshima ya kuleta maridhiano kama meza moja. Baada ya hapo inawezekana yote hayo.
Yale nayapongeza kwa sababu usipopongeza watu waliokaa meza moja wakatengeneza amani juu ya mustakabali wa nchi yao, kwa nini tusipongeze? Lazima tupongeze kwa 100%, hilo halina tatizo. 100% kwa sababu matamshi yalikuwa yanatolewa sio mazuri, yaleti picha nzuri katika taifa la Tanzania, na ni taifa lenye amani. Sasa inapofikia hatua nasema kitaeleweka, neno kitaeleweka kinamaanisha nini? Yaani unamjengea mtu ambaye alikuwepo hajui kutoka ili atoke, ileti picha nzuri kwa mustakabali wa nchi.
Okay, labda rai yako kwa viongozi wa kisiasa ambao wanatumia kauli kali.
Rai yangu kwa viongozi wote wa vyama, kauli kwanza ni mbaya, zibadilishwe kabisa, na mwisho wakae chini watengeneze umoja wa maridhiano.
Sheikh, tumeona unasisitiza maridhiano. Je, kuna kauli baadhi ya wengine wanasema wanatamani kiongozi mkuu wa Chadema atolewe alafu ndo maridhiano yafuate. Rai yako ni?
Mimi ninachotaka niseme, kwa sababu taasisi ina mwenyekiti na mwezi wa 8 tarehe 21 tunakusudia kuwa na Mheshimiwa Rais kama atatuweka hai, na ni dua kuliombea nchi amani, na ni dua ya mzee wetu Darwesh Mtimkavu almarhumu inafanyika hapa, na kama nilivyotoa ratiba zitaanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8, na kusudia mwenyekiti wa taasisi ndo atatoa kauli ya mwisho juu ya hayo, na nina imani kwamba hayo tuliyoongea leo yatafanyiwa kazi. Tunawaomba viongozi wote wa vyama vya siasa Tanzania wanukuu mambo matatu na wayashike mambo matatu na wayabebe kwenye fikra zao mambo matatu. Waache utashi wa watu ambayo unadhagaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza moja, wafahamu Tanzania ni ya kwao. Tanzania ni ya kwao. Acha katiba zote zinazoandikwa, kwa sababu hotuba ya Mwalimu Nyerere ya mwaka 1995 aliyoitoa pale mjini Dodoma ililenga kuonyesha sifa za viongozi. Sasa nawaomba la pili wazingatie hivi: uwe ni Mkristo uwe ni Muislamu, unaongozwa na vitabu. Vitabu hivyo ni Torati, Injili, Zaburi mpaka mwisho Qur'ani. Hili ni la pili. La tatu, kwa wale ambao ni Waislamu wafahamu neno subira ni neno la Mungu, ucha Mungu. No, ni kauli ndogo sana, lakini naweza nikaitamka hapa leo. Tuache matamshi mabaya kwenye jukwaa, yanapelekea Tanzania kuonekana sio nchi ya amani. Na alikuwa Tanzania ni nchi ya amani toka iasisiwe mwaka 1900, toka tupate uhuru mwaka 61. Maridhiano tunavyoongea, naongea kwa kifupi, maridhiano yawezekana watu wasione faida yao leo, ila kesho ndo wanaweza wakajutia. Darwesh Mtimkavu alikuwa ni mwanachama wa mwanzo kabisa, na ndiyo maana alisimama pasi na ya kuwa na kundi la aina yote. Kiongozi wa dini haitakiwi usimame kuonyesha upande wa aina yote. Simama kusema kauli mbiu ya kuwajenga Watanzania juu ya mustakabali wa nchi yao, juu ya amani. Namuomba huyo anaosema hivi sisi hatutakaa meza moja mpaka fulani aachiwe, aache hiyo kauli. Hiyo kauli unamshurutisha mtu afanye kwa matakwa yako. Lazima utafute maridhiano. Maridhiano ndio ule mtu ataachiwa katika hali ya amani. Yawezekana nyinyi ndio mnamuumiza yule mtu, kwa sababu mnaposema kitaeleweka, kitaeleweka nini? Tanzania sisi hatutaki kukaa bila uhuru, tunahitaji uhuru wetu zidi kuendelea. Watanzania tu tuna subra, na mwenye subra yuko karibu na Mwenyezi Mungu. Watanzania tuwe wapole, Watanzania tuwe wacha Mungu, Watanzania tuepuke mitandao ya kijamii, tuepuke wanaharakati mbalimbali wanaotupelekea kututoa katika zile ule utamaduni wetu. Sijui hawa wanaokaa Kenya, wanaokaa Dubai, wanaokaa Marekani kila siku kuposti tu fulani kafanya hivi. Leo unashangaa shehe, eti mimi naongea hapa, mtu kwenye mitandao anasema huyu shehe kaongwa, wa inna lillahi wa inna lillahi rajiuni. Niongwe kwa maisha gani nilionayo mimi? Mimi naongea kwa ajili yako wewe.
Nidhamu irudi, uchamungu urudi. Shehe anapoongea heshimu ni shehe kaongea, usiseme kwamba ni nani mwanasiasa. Nakemea hili 100%. La mwisho, unaposema rais ameshaapishwa kwa mamlaka ya na katiba ya nchi, uchaguzi umeshakwisha. Lakini leo kutoka kwenye mitandao mtu anaposti picha ya rais mpaka unafunga macho. Mimi kwanza nalikemea hili pia. Rais anahusishwa na familia yake kila pakikucha. Kama huyo mtoto Abduli hata hivi ana kifua kipana, tena kifua kipana kweli, anasemwa pake inatisha. Hela na hela, kama hela si za kwake, kila kitu kina awamu. Ifikie mahali tuipe uhuru wa watu kuishi katika maisha yao. Unacho huyu ana, wakati ukifika Mungu atakupa. Anayedhulumu haki ya mtu hata dhulumu, atachele, yani atadhulumu, lakini atakula kwa muda mchache, na yeye atakuja kuingia kwenye moto, tena moto mkali sana siku ya Kiyama. Kwa hiyo nitaka niwaombe, hebu hawa na mitandao wapunguze kidogo jamani, wapunguze. Na mimi naliongea kama shehe, sio kama mwanasiasa, wapunguze. Ukiamka asubuhi utasikia mama rais kachorwa katuni. Ukiamka asubuhi utasikia Abduli kachorwa katuni. Ukiamka asubuhi utasikia Sheikh Haruna kachorwa katuni. Ukiamka asubuhi utasikia fulani kaongwa. Anaongwa, hizo fedha ziko wapi za kuonga kila siku? Huyu rais hizi fedha ni za kwake, ni fedha za Watanzania. Tuache hivyo. Na mwisho nimalizie kwa kusema neno moja. Tunawaomba wadau wote, Watanzania wote tushirikiane kwenye auli ya Darweshi Mti Mkavu. Nchi ikiwa na amani, benki watu wataweka fedha, TRA watakusanya mapato vizuri vizuri, watalii watakuja, shirika la TANAPA litafanya kazi kwa uadilifu mkubwa.